Mimi kwa majina naitwa KTN na ni mchimbaji mashimo. Huwa kawaida tunachimba, lakini hapa kulikuwa na hii damage kwa sababu ya mvua, hili jiwe likashindwa na kujizuia. Kwa hivyo limeporomoka na limeumiza watu. Kuna mmoja tumempeleka hospitali na watatu wako pale nje tumewatoa. Tunataka kuona kama bado kuna mwingine ndani ili tujaribu kusaidia hii hali. Asanteni. Mimi nilikuwa kazini mahali ingine, ndo kafanya kusikia nduru, ndo nikaja hapa. Nilipofika hapa hali ni hii, ndo nikarudi kuchukua hizi vitu kuja kujaribu kusaidia. Kwa hivyo yule ambaye tulikuwa tunamuona tumejaribu kumtoa, ndo yule tumemtoa saa hii.
Kwa majina yangu naitwa Emmanuel Kadenge, ni mkazi hapa Muyeye Karima. Hii ajali yenye nimesikia, nimekuja hapa, tumetoa wanawake wawili hapo wakiwa wamefariki, wameangukiwa na hilo jiwe. Mwingine alikuwa yuko chini bado anaitana itana, tukamtoa yuko hai, amepelekwa hospitali. So sasa hii hatujui kama ni maiti ngapi zenye ni watu wangapi wamekufa, kwa sababu bado tunafanya hiyo uchunguzi. Na sasa hii tayari bado tuko tu watatu wameonekana na wamefariki pia. So hatuwezi jua kama ni wangapi idadi kamili. Walikuwa wanawake wenye tumetoa, wanawake ni wawili na mwanaume mmoja. Na huyo mwenye yuko hai mwanamke mmoja. Tumepeleka hospitali.
Ya, mimi kwa majina naitwa Mheshimiwa Wanje. Hapa ni nyumbani na nimetamaushwa na hii ajali yenye imefanyika mahala hapa. Mimi langu lenye nimejionea hapa, hii ajali imekuwa kubwa na imekuwa yenye haijawahi onekana area hii. Hufanyika wakati mwingine vitu kama hizi. Lakini hata hawa mama pia ama wavujaji wa kokoto wanastahili pia wabebe precautions sahihi. Wakati mwanzo kunanyesha, hizi mawe zimechanganyika na mchanga, so kuvunjika inakuwa kazi rahisi sana, ndio unapata wanaangukiwa namna hii. Na pia si lazima watu waingie ndani ya mashimo namna hii, kwa sababu unaona hii shimo imebeba hiyo tundu yote hiyo mpaka the other side of the road. Hii ni hatari, hii yote hakuna kitu imeshikilia, so iko free. So watu wapewe precautions na pia labda hata wapate mafunzo ni jinsi gani wanaweza fanya hii kazi na ikose kuwadhuru namna hii. Otherwise ni pigo kubwa, cause so far tumepata wamama watatu, wamama wawili wenye wamekufa, baba mmoja mwenye amekufa na mama mmoja mwenye ameokolewa amepelekwa hospitali sahihi, hatujui hali yake inaendelea namna gani. Na as we speak pia wenye wamerescue wanasema bado chini ya jiwe hapa kuna mtu bado anaongea, anapiga kelele, anataka kusaidiwa. So tunashukuru pia county imejitokeza, askari wamefika hapa, na sote si wenye tuko hapa ni kwa sababu ya kurescue hii watu wako hapa ndani. So acha tuone ni watu wangapi bado wamebakia hapa, ndio tuone kama tunaweza tukarescue mtu. Itakuwa vyema tupate hao wenye wamebakia bado wakiwa hai, na Mungu atusaidie. Otherwise hili ni janga kubwa sana kwa kaunti nzima na kwa kila mkaji hapa, kwa sababu wao pia wanapata mkate wao wa kila siku mahala hapa.
Alafu mpeani msaada hapo.
Okay. Kidogo kidogo. We, ni kushida kule. Unajua hata hewa ingi.
Kuna mtu ameingia kule.
Sasa hivi ndio watu wanasema yuongea kulingana na ampata mwanya wa mvua.
Yeah, ndio sasa unasikia sauti.
Sasa ikivurugwa hii sasa itakuwa yamshukia sasa. Siku zote basi itakuwa itakishwa.
Tumeamua bwana. Kuna zingine huko.
Ni hawa wawili. Ni hawa wawili peke yake.
Hata kama ziko
Kama ziko zipe wazi.
Kama
Haya, endelea kubaki hapo
hapo wewe.
Utateremka hapo chini hapo.
Sasa hapa yani
ije itoe tuone kila kitu.
Wanaweza fanya vitu kama hizi zifanyike kwa kupata wa serikali na serikali yetu sisi wote. Watu kama hawa wasije mpaka ile kama hawa kwa sababu wao mimi binafsi najua kama watu wajitokezea hizi wako wataalamu wa mama waendelee. Kama hawa, hii ni aina ya ajira, wapate mafunzo.
We, hii ni mali mbaya.
Kuna mtu anapiga kelele ongea.
Wewe toka hapo. Rudi, rudi. Rudi huko. Hii ni hatari bwana, msikanyage. Unataka kwa
Amelemewa sana. Kuna hapa yeye. Yuko na hapa ndani kwenye ulikuwa tunatoa wale wengine.
Hiyo sauti umesikia?
Hapa.
Tumetoa na huku.
Ngoja hilo jiwe lisishuke baba, hebu njoo tok tok.
Yuko gari kwa gari. Yuko kwa gari.
Saidia huku kulikuwa na mtu
Kulikuwa na mtu tatu. Kulikuwa na watu wawili.
Vijana, wamama hawana kazi.
Zungusha kamera basi. Nyuzi lazima zipeperushwe. Wanafanya kazi na watu watatu.
Tunasikia kama hata tukawa lakini kwa sababu ya makelele ya watu. Hata leo ni kwamba alikuwa
Imekuja si mbaya.
Saidia huku kulikuwa na mtu tatu. Kulikuwa na watu wawili.
Vijana, wamama hawana kazi. Zungusha kamera basi. Nyuzi lazima zipeperushwe. Wanafanya kazi na watu watatu.
Tunasikia kama hata tukawa lakini kwa sababu ya makelele ya watu. Hata leo ni kwamba alikuwa
Imekuja si mbaya.